Na hivyo kama ambavyo amekwenda na show imeweza kukamilika kwa ukamilifu wake, lakini pia tukapata bahati ya kuzungumza na watu ambao walikuwepo na walishiriki kikamilifu katika shughuli hii hapa. Kuna wanadada ambao nitakwenda kupiga nao stori mbili tatu. Bwana mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Zainab.
Mwanadada, wewe unaitwa kwa jina gani?
Naitwa Tuma.
Hayo ndo majina yao, lakini viko vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia. Sasa mimi nataka nikufunulie mzee, sisi ni kazi yetu kufunua au vipi? Mwanadada, wewe kitu gani ambacho leo kimekufurahisha katika show hii ya leo kuliko vitu vyote tu?
Niseme uongo. Jux kunipa 10,000 tu yani imenifurahisha. Kwa sababu yani nijua ni yani nitakosa hata nafasi ya kuongea naye, lakini hilo jambo tu limenifurahisha. Lakini jambo jingine ni mtu mwenye dharau mbaya sana. Yaani ana dharau. Hata hizi taarifa zikimpata ajue kabisa yeye ana dharau.
Dharau yake iko vipi wakati amekupa shilingi 10,000?
Ana dharau tu, anaonekana tu.
Lakini yani ilikuwaje mpaka akaweza kukupatia hiyo shilingi 10,000 unayoisema?
Mimi ni mhudumu wa promo. Promo ya Mine Off. Ni mhudumu. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda kumhudumia, ndio kama nipatia hiyo hela kama zawadi.
Hongera sana. Mwanadada, wewe kitu gani ambacho leo kimekufurahisha katika show hizi zote ambazo zimepita?
Mi kwa kweli kwa show ya leo nimeenjoy. Show ya leo ilikuwa poa sana, nimefurahi jinsi wasanii walivyoperform, wameperform vizuri. Yaani hivyo nimeenjoy, ilikuwa poa sana.
Mimi nimaliza hivyo, lakini mwanadada nakwambia katika kitu ambacho kimemfurahisha siku hii ya leo ni kupewa bukuteni na Juma Jux, lakini dada mwingine anasema yeye show zilikuwa zote zimebamba kinoma noma. Mimi nimaliza hivyo, niite Muhidini Ibrahim, presenter wa dunia nzima, na hii ni Line Plus TV. Usisahau tu kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyote ambavyo vitakuwa vinaruka kupitia Line Plus TV. Mimi namaliza hivyo.